Hatimaye kiongozi wa chama cha UDA Naibu William Ruto na Rais UHURUKENYATTA waungana mkono mwishowe kupitia maneno aliyoyaongea Uhuru siku ya jana na maneno aliyojibiwa naye Ruto siku ya leo. Hii inaonyesha dalili ya amani siku 7 kabla ya uchaguzi.
Piga stori yako, uza sera zako, wachana na mimi. Mimi nafanya kazi yangu nimalize. Nyinyi muende muombe kura. Wananchi wakiwapatia sawa, wakiwanyima twende nyumbani pamoja. Shida iko wapi?
Siku moja baada ya Rais UHURUKENYATTA kusema kuwa yupo tayari kukabidhi the presidential mantle kwa yeyote yule ambaye Wakenya watachagua kama rais wa tano na kwenda nyumbani na atakayeshindwa, Deputy President William Ruto aliweza kumpongeza leo hii kwa maneno hayo aliyoyanena.
Si yako na siku 7 aende nyumbani. Na jana, simulisikia jana, alikuwa zamani anasema ati hawezi kuhand over kwa William Ruto, lakini jana naona amelegeza kamba, amesema ata hand over yule atashinda. Hapo ni kidole bwana rais, hand over kwa yule wa Kenya wameamua, si namna hiyo eh?
Ruto akirejelea hotuba yake Rais Uhuru aliweza kusema kuwa sasa rais ameanza kuheshimu demokrasia ya Kenya. Akizungumza kwenye harakati za kujipigia debe kule kaunti ya Uasin Gishu, Ruto alimshukuru Rais Uhuru kwa uamuzi wake wa kukubali Wakenya waweze kuchagua atakayemkabidhi uongozi. Hii ni baada ya Ruto kutoa madai ya kuwa alihisi Rais Uhuru alimsaliti sana kwa kumuunga mkono kiongozi wa chama cha Azimio na kuwaomba Wakenya wampe kura Raila, ilhali yeye ni kati ya waliomfanya Uhuru awe rais na alihisi kuwa Uhuru angemuunga mkono yeye. Ruto alimaliza na kuwaambia wana wa Uasin Gishu kuwa mgogoro huo kati yake na rais umekwisha na kilicho cha maana sasa ni uchaguzi unaokuja wiki ijayo tarehe 9 Agosti. Basi baadhi ya Wakenya mitandaoni waliweza kufika na kueleza maoni yao kuhusu hotuba hiyo yake rais, huku akiweza kumjibu naibu wake William Ruto, na hivi ndo Wakenya walisema. Mmoja kwa jina Haruna alisema Ruto can even kill his son to gain sympathy votes. Kisha mwingine kwa jina Suzia akasema these two are acting like siblings, they will soon hug and make up. Kisha Mwangi akasema politics ni upuzi tu, yani instead of spreading peace lazima mjibizane, now who's mature than the other. Kisha naye Tracy akasema why can't the president just keep quiet, it's not necessary to respond anyways, in a few days to come he will be the former president. Kisha Masi akasema every time you stand to speak you always have issues, mara umetusiwa, mara sijui Ruto amefanya nini, let the candidate fight their battles alone, siasa mingi acha, anza kujipanga uende home. Kisha mwingine kwa jina Guantai akasema this is great to hear from the president and indeed the statement should refer more to him, he should be unifying the nation and not dividing the people through vile threats. Kisha mwingine akasema nobody abused you for 3 years, Mr. Ulidhalilisha your deputy president for long and he was quiet. Why are you lying? Mimi si mgeni Kenya, maliza uende, ungrateful friend. Kisha mwingine kwa jina Horace akasema good one Mr. President. Basi nawe mpenzi mtazamaji, unaweza ukasema nini kuhusu hotuba yake Rais UHURUKENYATTA na pia jibu lake naibu wa rais Deputy President William Ruto? Basi fika upande wa comment section tuweze kusemezana zaidi. Ni mwisho wa taarifa, bonyeza like kwenye video hii kisha tuungane kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu tena.